Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwashauri wapendwa wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Jambo la kwanza nataka nikushauri, kama wewe umeitwa na Mungu, kama wewe umechaguliwa na Mungu, ujue ya kwamba umeanza vita. Ujue umeanza vita. Waliochaguliwa na Mungu, walioitwa na Mungu, lazima wapigane vita. Kumbuka ya kwamba kuna wana wa shetani na wana wa Mungu aliye hai. Kuna wale wenye dunia. Wale wenye dunia ndo wanatutesa sisi wana wa Mungu, kwa sababu dunia wanaona ni ya kwao. Wao wamejiwekea kwenda kwa shetani, kwenda motoni, hawajali. Ndio maana wao wanafanya vitu vya kututesa, hawajali. Jambo la pili, ndugu yangu, usiogope vita ukishaitwa na Mungu. Ukishachaguliwa na Mungu, usiogope vita. Jambo la tatu, nataka niwashauri, wewe umechaguliwa na Mungu aliye hai, wewe umeitwa na Mungu aliye hai, simama imara na Mungu wako aliyekuchagua, kwa sababu maadui tunaishi nao, tunatembea nao, hawafurahi kuona wewe umechaguliwa na Mungu aliye hai, kwa sababu yoyote aliyechaguliwa na Mungu aliye hai, yoyote aliyeitwa na Mungu aliye hai, kuwa amebarikiwa. Munisikize vizuri, na tena analindwa sana. Unaona? Lakini watu wa dunia wako upande wa shetani. Wao wanajua ya kwamba hawataenda mbinguni, wanajua ya kwamba wataenda kwa shetani, ndio maana hawajali. Na usitafute maadui mbali. Mama yako anaweza kuwa adui yako, baba yako anaweza kuwa adui yako, mdogo wako anaweza kuwa adui yako, mkubwa wako anaweza kuwa adui yako, rafiki yako anaweza kuwa adui yako, mke wako anaweza kuwa adui yako, mume wako anaweza kuwa adui yako. Ndugu yangu, chunguza imani ulionayo, angalia msimamo ulionao. Nitakutolea mfano kama mimi nimeteswa, naenda kuteswa na mamangu mzazi aliyonizaa. Hakuja peke yake, kuna baadhi ya ndugu zangu wamo, kuna baadhi ya timu nyingine wamo, kwa sababu mchawi hakui mmoja. Hapana, mchawi ni timu, na wachawi ni wengi dunia nzima, ni wengi na wanajuana na wanasaidiana. Sasa kitu kingine cha kumalizia kiko hivi, maadui hawapendi niwataje, nikiwataja wanapata nini? Hasira. Ndio maana wanajaribu kuniua, kwa sababu ukibarikiwa kupewa jicho la kuona au umebarikiwa maono, unaonyeshwa na Mungu kuwa wale maadui nao wanakujua, kuwa wale maadui nao wao wanakujua, wanakutambua. Wanajaribu sasa kupiga chini na juu ili wakuondoe duniani, wakuue, ili usiwataje, kwa sababu ni wengi wachawi wanajificha ndani ya makanisa. Ni wengi wachawi wanajificha ndani ya makanisa. Ni wachungaji wengi unakuta wanatumia uchawi, waimbaji wengi unakuta wanatumia uchawi, viongozi wanatumia uchawi, wanarogana ndani ya makanisa, kwa sababu wao wanasoma Biblia, wanafundisha neno la Mungu vile vile, lakini wanatumia nguvu za giza. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye sitonyamaza hata siku moja. Nitaendelea kuwataja, nitaendelea kuwasema hata nikiwa ni mimi peke yangu, kwa sababu na imani, naamini Mungu wangu aliyenibadilisha maisha, aliyenitoa mahali nilikuwa, aliyenitoa kwenye giza, aliyenitoa kwa shetani. Nilipata neema kuwatambua wenye dunia. Hadi leo naendelea kuwataja. Wanataka kuniua, lakini Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wanaweza wakanijaribu, hawawezi kuniua, na hilo wanalijua. Ukiona nimekufa ujue ni Mungu ameamua, lakini sio wenye dunia, sio shetani ameamua, wenye dunia wameamua. Hapana. Mimi nimejaribiwa tangu niko mdogo, waniue nikufe, kwa sababu waliona kile nilicho nacho kimo ndani mwangu. Waliona ya kwamba mimi ipo siku nitawataja, nitawaharibia vitu vyao. Hadi leo tunavyozungumza, tangu nimtaji mama yangu, familia wamenigeuka, hawanijui, mara wananiita mimi ni mzimu, mara ni kitu kimekufa. Mama katuma watu akawaambia nisiseme tena ni mamangu. Mimi mamangu nampenda, lakini sipendi ile kazi anayoifanya uchawi. Unaona? Sasa ndugu zangu, mahali mlipo, Mungu akikuonyesha kitu kiseme. Usiogope kufa. Hapana. Sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mungu. Yule amekuchagua ndo anakulinda. Mimi nalindwa na yule aliyenichagua. Unaona? Halafu kuna msemo mwingine umekuja. Ukisema, ukitaja maadui, wanatumia Biblia vile vile. Anakuambia hivi, mbona sema vitu huleti maandiko? Unisikize vizuri. Mbona huleti maandiko? Ukileta maandiko wanasema ni maandiko ya kizamani. Usipoleta maandiko wanasema maandiko yako wapi? Unaona? Kwa sababu wanataka kujifanya watu wanayejua kila kitu, lakini ni kwa sababu shetani anawapotosha. Sasa wewe unayenitazama, mtazamaji unayenisikiliza, uchunge au ulinde imani ulionayo. Mungu akikuchagua, Mungu akikuita, msikilize Mungu aliyekuumba, Mungu anayekulinda. Usiseme oh, ule ni adui, yule nini. Na siku hizi sasa watu wengi wanatafuta maadui, majirani, marafiki, wakati unakuta damu. Ukiona wewe mahali ulipo, ngoja nikuibie siri moja. Ukiona wewe unateseka sana, ujue kuna mtu damu yako, kuna mtu damu yako muhusika nafanya mambo kama hayo. Na warudilia tena, ukiona mambo yako hayaendi, ni mtu wa kuumwaumwa, wa kuteseka teseka, wa kufanya nini nini, ujue kuna damu yako, idha mama yako, idha baba yako, idha mdogo wako au mkubwa wako au mke wako au mume wako, akwa nafanya mambo ya uchawi, akwa na kutesa. Usitafute watu wa mbali. Wale wa mbali tu ni wale wanashirikiana nao, kwa sababu mafamilia zetu wakifanya mambo yao ya uchawi, ni watu wanapenda kutumia watu wa nje sana, ili wale wa nje ndio wajulikane, lakini wale wa karibu wasijulikane. Huo ndio mfumo wanaotumia. Unaona? Mimi mama yangu alikuwa anatumia sura za watu wengi. Maana kuja ni baba mzima wenye umvi, amezeeka. Muda mwingine anakuja limama lizee sijui na miaka 100 mara hivi, lakini Mungu alikuwa ananionyesha. Sasa wachawi wanatumia huo mfumo wa kuja kwenye sura zingine. Anaweza akawa ni baba yako, lakini akaja kwa mfumo wa mwanamke fulani. Anaweza akawa ni mama yako, akaja kwa mfumo wa mwanaume fulani. Ndio wanafanya hivyo wachawi. Mimi sitonyamaza hata siku moja. Nitaendelea kuwataja, nitaendelea kuwaweka hadharani. Ninyi mjikoke, mjikoke, mniue tuone. Hamuniwezi, mimi nitakufa kwa siku zangu. Mungu akiamua tu ni muda wa kufariki umefika, umefika. Hadi leo mpige, mnanipiga vita vya kutaka kuniua, lakini hamuwezi. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Ndugu zangu, huo ndio ushauri nilikuwa nao. Muwe makini. Na mwaka unayekuja 2024 utakuwa ni mwaka powerful. Ndio nitawataja kweli kweli. Ndio nitawataja wachawi kweli kweli. Ndio nitawataja maagent wa shetani kweli kweli. Huo mwaka uliopita ulikuwa hiyo ni mwanzo. Ilikuwa ni beginning. Sasa 2024 unakuja. Ndio nitawataja. Wewe unanitazama, kama ni wewe nitakutaja. Wewe utakayeangalia video kama ni wewe nitakutaja. Nitawataja kwa sababu najiamini.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.